Kwa jina naitwa Obadia William Mtuya, ni meneja huduma kwa wateja kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Masasi Nachingwea, ambayo kisheria inahudumia katika wilaya ya Masasi, miji ya Masasi, eneo la Nachingwea, vijiji 8 vya Ruangwa, lakini pia tunahudumia na Ruangwa na Mangaka, ambayo Mangaka kwa mujibu wa utaratibu wa sasa tunatumia visima. Kwa maeneo ya Masasi na Nachingwea tunatumia chanzo cha Mbwinji, ambayo maji yanatoka kwenye gravity, kwa gravity kutoka Mbwinji hadi mji wa Masasi, lakini pia yanatoka Mbwinji kwa gravity hadi mji wa Nachingwea. Katika kipindi hiki kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma ambayo kiuhalisia imekuwa ni changamoto kweli kweli kwa wananchi wetu, hasa kwenye maeneo yote ambayo tunawahudumia wananchi hao. Maeneo haya ni Masasi ya mji na Masasi na Nachingwea, lakini changamoto kubwa ambayo kama taasisi tunakutana nayo ni changamoto ya upatikanaji wa umeme. Kwa mujibu wa miundombinu yetu, kawaida tuna tenki la kuhifadhia maji ambalo liko katika kituo cha maili 6, lina uwezo wa kubeba maji lita milioni 6, ambayo kituo hichi ndo yakifika hapa ndo yanatakiwa kupampiwa kwenda katika matenki mawili ambayo yako Migongo na Mtande, ambayo na lita milioni 4, ambayo sasa yakitoka pale yanashuka kwa gravity kwenda kwa wateja. Lakini kutokana na changamoto ya upatikanaji wa umeme kwa sasa hivi muda wa kupampu, wanaita pumping hours, umepungua kutoka wastani wa kupampu masaa kuanzia 14 mpaka 17 kwa siku mpaka tunafika wastani wa kupampu kuanzia masaa yanaweza yakafika 6 mpaka 10 kwa siku, ambayo kiuhalisia ukiangalia sasa hizi ni kipindi cha kiangazi, uhitaji wa maji ni mkubwa, hivyo unapelekea uhaba wa maji kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu za kwetu sasa tunachozidi kuwasihi wananchi ni kwamba tunaomba ushirikiano kwa kipindi hichi, lakini tunaomba wawe na uvumilivu kwa sababu serikali ina mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya umeme ili mwisho wa siku tuweze tukaondokana na hii changamoto. Lakini pia kama taasisi tumeshafanya namna mbalimbali za kuhakikisha kwamba ni namna gani sasa tunaweza tukawaboreshea huduma wananchi wetu. Kwa mujibu wa miundombinu, kwa sababu tulikuwa hatuna changamoto hiyo hapo awali, miundombinu yetu ya usambazaji maji haikuwa na gate valve ambazo zinagawa maji katika maeneo mbalimbali. Zilikuwepo tu zile kubwa, lakini hizi ndogo ndogo hazikuwepo. Sasa kutokana na kwamba maji saizi yamekuwa ni kidogo, hata ukipampu ina maana yale maji yanashindwa kufika kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano hasa maeneo ya juu. Kuna malalamiko makubwa sana katika maeneo ya Maendeleo, kuna malalamiko makubwa sana katika eneo la Nanjuva, kuna malalamiko makubwa katika eneo la Mkadaenda na maeneo hasa ya vijijini ambayo kiuhalisia yako juu. Sasa maeneo haya ili yaweze kupata maji, kwanza inatakiwa laini za chini ziwe zimefungwa, ambapo ili ufunge inatakiwa uwe na gate valve. Kwa hiyo kama taasisi, jukumu ambalo sasa hizi tunalichukua ni kuendelea kuongeza gate valve ili angalau pale ambapo maji yanakuwa kidogo, basi tunazifunga laini za chini ili yaweze kupandisha juu. Tunachowasihi wananchi wawe na uvumilivu, kwa sababu swala hili ni la uwekezaji na tumeanza kuliwekeza taratibu taratibu, na tunaamini kwamba baada ya muda hali hiyo itakapokuwa imekaa tutakuwa tumelitatua. Lakini swala jingine, tumeongeza laini nyingine ambayo inatoka Migongo kwenda hadi maeneo ya Resti. Laini hiyo itakuwa inahudumia maeneo ya kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na maeneo ya Ikulu, ambayo angalau sasa hivi kidogo imekuwa imepunguza ile adha kwa wananchi. Lakini pili, ndani ya hizi wiki tatu tumeongeza laini nyingine ya Mkadaenda Mlimani, ambayo nayo kwa sababu kwa hakuna gate na pia yenyewe iko juu, tumeongeza laini afu tukaweka gate upande wa chini ili angalau yale maji yanapopatikana tuweze kuya direct yakapanda kule juu na kwenda kuwahudumia na wananchi wengine.
Kwa hiyo tunachowasihi wananchi ni kwamba sisi kama taasisi tumekuwa ni waathirika wakubwa wa hili swala, lakini pamoja na hizo changamoto basi hatujalala, tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ni namna gani kwa kila namna, kila changamoto inapotokea tunakabiliana nazo ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini pia tunaomba, tunachowasihi wananchi ni kwamba sisi wenyewe kama taasisi tunaathirika kwa sababu kiuhalisia hata mauzo yameshuka. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi. Sasa kama hakuna kunakuwa maji hayawafikii wananchi kwa wakati, ina maana hata yale mauzo yanapungua. Kwa hiyo kuwatoa tu wananchi wasiwasi ni kwamba sisi kama taasisi, bodi ya wakurugenzi na watumishi wote tupo bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu hili la kuwahudumia wananchi katika mazingira yote ambayo yanakuwa yametokea, lakini hasa katika kipindi hiki tunaamini kwamba ni kipindi cha muda mfupi, lakini baada ya muda hali itakuwa imekaa sawa. Kwa utaratibu ni kwamba kwa mujibu wa miundombinu ambayo tunayo, tuna uwezo wa kuhudumia. Laini yetu ni kubwa ambayo inahudumia katika mji wa Masasi, katika maeneo kuanzia kata zote za mji wa Masasi, lakini baadhi ya vijiji ambapo hatujafika, lakini maeneo kata zote za mji wa Masasi. Pamoja na yote, kwa sababu kama nilivyoeleza awali kwamba tenki hili ni la uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 6, lakini matenki yale ya distribution yana milioni 4-4. Kawaida ili upampu maji yaweze kuwa toshelevu na yakae kwenye line, sawa, unatakiwa upampu angalau kuanzia masaa 14 mpaka 22, sawa. Sasa kwa hapo ukishapampu hivyo unakaa hata masaa 6 unasubiri tena maji yanajaa kwenye tenki. Yakishajaa kwenye tenki, kinachofuata tena unaanza kupampu tena kwa raundi nyingine. Ina maana changamoto kubwa ni kwamba laini zetu saizi hazina maji kabisa. Kwa hiyo hata yale maji ya kidogo ambayo tunayapampu yanakuwa tu hayakai, kwa sababu yanaenda kwa wateja na wateja wanachota kwa sababu wana uhitaji wa maji. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba changamoto hii kila hata ukipampu inajirudia. Lakini endapo tutakuwa tumepata umeme kwa wakati kadiri ya plans zetu, tunaamini kwamba ndani ya siku 7 ukiwaka umeme tunaweza tukawa tumejaza laini na hii adha itakuwa imepungua kabisa, kama sio kuisha kabisa, katika maeneo yote ambayo tunahudumia, kwa sababu tuna uzoefu huo. Ni kwamba endapo ikitokea laini, ni kwamba ikitokea changamoto ya umeme, basi matumizi ya maji yale yanakuwa yameongezeka, lakini uzalishaji huku chini unakuwa umenani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba uwezo wa miundombinu yetu ni kwamba endapo tumepata umeme ndani ya siku 7 mzuri, tunaweza tukapampu tukazijaza laini, tukajaza matenki na wateja watakuwa wanapata maji tena. Hiyo adha mpaka ije ijirudie inaweza ikachukua muda mrefu.